Nilikwambia faida zinapatikana kwenye mfungo ni nyingi sana, na kitu kimoja upate kujua, neno la Mungu bila roho huwa hata maombi ya kufunga. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ya kufunga yamesimama katika tunaweza sema maeneo kama 7. Kuna maombi ya siku 40 ambayo hayo yalifungwa na nani? Na Yesu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu mwenyewe alifunga maombi ya 40 days. Pia mtu mwingine alifunga maombi ya 40 days ni Musa. Pia vile vile kuna mfungo wa siku 21 ambao Danieli alituonyesha jinsi unakaa. Kuna mfungo wa siku 3 ambayo Esther alionyesha. Kuna mfungo wa siku 7, kuna mfungo wa siku 14 na kuna mfungo wa siku 120. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na hii mifungo yote huwa ina kazi mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Na watu wakati mwingine hasa maombi marefu watu hufunga, maana alisikia fulani alifunga 40 days na mimi wacha niingie. Lakini maombi marefu ya namna hiyo yanahitaji Mungu kabisa amekuzungumzia wewe kuyafanya, maana yana kanuni zake. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni maombi ukiyafanya kimwili, nisikize vizuri, ukiyafanya kimwili yanaweza kukuathiri. Bwana Yesu asifiwe. Maana kufunga pasipo neno la Mungu linaweza leta madhara kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Unapofunga, jambo la kwanza unalivua vazi la mwili, unalivaa vazi la kiroho. Na ili vazi hilo liwe lenye nguvu, lazima ndani yako uwe na neno la Mungu kama taa. Biblia inasema neno la Mungu ni moto, tena ni nyundo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mtu akienda maombi marefu na ana neno la Mungu, hana hatari ya kupata mavamizi. Haleluya. Anaweza vamiwa. Anavamiwa kivipi? Bwana Yesu asifiwe. Mtu anapokuwa kwenye maombi marefu kama yale na aende kulingana na vile inavyohitajika. Bwana Yesu asifiwe. Hasa maombi ambayo hauli chakula, ni maombi tu unakunywa chai peke yake. Maombi unakunywa tu maji, hakuna chakula, na yawe marefu. Hayo unaweza kwenda hata nayo siku 40, unaweza kwenda nayo siku 7, unaweza kwenda nayo mpaka siku 14. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yakifika katika hiyo na umejitenga mahali hakuna neno, ndiposa ukienda hata kule kwenye senta za maombi unaweza kuona kwamba kuna kama kanisa, nyumba ya maombi. Yaani baada ya muda asubuhi mtaenda msikie neno, kila mtu arudi kwenye rumu yake aendelee kuomba saa 7 ama jioni. Bwana Yesu asifiwe. Maana ukiwa mahali hautakuwa na neno na ukae masaa hayo, shetani atapata nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Na unaweza kaa ukaanza sikia masauti kabisa inakuzungumzia, mimi ni Bwana Mungu nimekuja. Haleluya. Wasema sema Bwana. Na anakuambia sasa na anakuongoza. Na hakuna mtu yoyote anaweza kukuambia ukamkubali, unamwambia mimi nimesikia sauti ya Mungu. Tuko pamoja? Mengine utoka hata mtu akatoka pale akaanza kukuta network pia hata ya akili imeenda vibaya. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Sasa hayo ni mambo mengi sana, Mungu atatupatia wakati kama vile. Lakini leo nataka tuone faida katika mfungo. Mfungo unafanya nini? Unamuamurisha ama inaimarisha. Mfungo unaimarisha mtu wa ndani, unakuimarisha kiroho. Haleluya. Wewe mwenyewe unapofunga, mtu wa ndani anaimarika. Haleluya. Lazima ujue mtu ambaye ameokoka anaishi katika falme mbili. Bwana Yesu asifiwe. Falme wa asili ambao ni mwili Na mwili unakula, unakunywa. Na pia vile vile kuna falme ambayo ni ya kiroho. Na kuimarisha mtu wa kiroho lazima akule na akunywe. Haleluya.
Amen.
Mtu wa kiroho ndani yako anakula neno, anakula maombi, anakula kukaa katika uwepo. Unamuimarisha yule mtu wa ndani. Kwa hivyo mfungo mara nyingi ni kuimarisha yule mtu wa ndani awe na nguvu. Nataka nikupatie mfano rahisi. Ukiwa na gari, Bwana Yesu asifiwe, lazima ulipeleke service, liende limwagwe oil, liondolewe filter na vitu vingine vile vinahitajika. Bwana Yesu asifiwe. Alafu inawekwa oil mpya. Alafu wakishamaliza wanakuandikia expiring date ya ile oil sasa wameweka zile mileage utaenda. Bwana Yesu asifiwe. Na zile mileage zikiisha, basi tena lazima urudishe gari likamwage oil liwekwe. Kwa hivyo kuna service. Ili gari lako liendelee kuwa na nguvu na kazi nzuri, lazima liwe linapata service. Gari lisipopata service, basi injini itaanza kushika moto na mwisho utapata madhara makubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo hivyo pia Mkristo, kila wakati unapofunga ni kama umekwenda service, ili uimarishwe kwa safari ambayo unakwenda, uimarishwe kwa yale mambo ambayo tunakumbana nayo hapa, hatuwezi kuyashinda pasipo nguvu za Mungu. Lazima ujue. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru jana nilikuwa nafundisha mambo mengine, ndugu Jimmy akanijia ananiambia, dadi umefundisha kitu mpaka nikacheka. Namuuliza ni nini? Ananiambia vile umefundisha ndivyo nimekutana na hayo mambo. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nafundisha, Bwana Yesu asifiwe. Nikawa nasema kwamba wakati mwingine katika maisha yetu ya wokovu Mungu ametuzingira sana, hata huwezi jua kama wewe una vita. Bwana Yesu asifiwe. Na nikakwambia kwamba hata kuna wachawi walikuwa shakuwekea hata deadline ya maisha yako, lakini wanashangaa bado unapita na unaendelea. Na nikasema ukiwa wewe ni mtu ambao unavuka vizuizi hivyo, watakugeuka waseme wewe ni mchawi, maana tumekuloga hulogeki, tumekutega utegeki. Lakini ni kwa sababu, Bwana Yesu asifiwe, ni kwa sababu ya neema ya Bwana. Na ndiposa nataka niwaambie kanisa, tunapopata nafasi ya kufunga katika kanisa, watu wanastahili kuishangilia kwa nguvu, maana tuko kwenye vita. Bwana Yesu asifiwe. Tuko kwenye vita, tena vita si rahisi. Haleluya. Vita si rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa uko kanisani lakini unatumika katika ufalme wa kishetani bila kujua. Lakini unapoingia katika ibada za kama hizi za revival, za maombi na ukombozi, si masiku ambayo tunaendelea tukiomba, kuna vitu wewe vinakatika ndani yako, na kuna vitu vinaondoka, na kuna vitu unapindua. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu sasa, kufunga kunamuimarisha mtu wa ndani. Mtu wa ndani anapoimarishwa, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unapofunga unajijenga kiroho, unajijenga kiroho. Network yako ya kiroho inaanza kukamata. Haleluya. Unapofunga unajijenga kiroho, kiroho unakuwa na power. Haleluya. Na mtu unafanya yule mtu wa ndani, sema mtu wa ndani, sema kwa imani, mtu wa ndani. Yule mtu wa ndani akilemewa, mtu wa nje atakuwa dhaifu. Mtu wa ndani anapokuwa, na wakati mwingi unapofunga na kuomba, mtu wa nje anachakaa, lakini mtu wa ndani anafanywa upya. Hebu fungua nami kitabu kile cha Wakorintho wa pili.
Amen.
Kitabu cha Wakorintho wa pili mlango wa 4. Sote kama tunafika hapo itakuwa mzuri. Bwana asifiwe.
Amen.
Mlango wa 4, tuko pamoja.
Mstari wa mwisho pale wa 16.
Wakorintho wa pili mlango wa 4 mstari wa 16. Kwa hiyo hatulegei, bali ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku.
Kwa hiyo hatulegei, bali utu wetu wa ndani, wa nje unapochakaa, utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku. Unapofunga na kuomba, unamfanya mtu wa ndani kuwa imara.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa ndani anapokuwa imara na unapoendelea kuwa na nguvu, hata maombi unayoomba, hata mapepo unayoyakemea na kuyafunga yanatii, kwa maana mtu wa ndani ako imara. Mtu wa ndani akiwa hayuko imara, hata maombi ya kukemea shetani hayana nguvu. Haleluya.
Amen.
Hayana nguvu. Unawezaje kumkemea shetani? Shetani, Biblia inasema vita vyetu si vya damu na nyama. Haleluya. Damu na nyama ni mtu aliyekula akashiba, mtu ambaye wa nje amepata afya, lakini mtu wa ndani amekonda. Hebu soma tena hii.
Amen. Kwa hiyo hatulegei, bali ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa,
Kwa hiyo hatulegei, bali ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku.
lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa katika faida ya maombi ya siku kadhaa, kila siku yule mtu wa ndani anaimarishwa. Haleluya. Na anapoimarishwa maombi yako, mtu ambaye amefunga na mtu hajafunga, hawa watu maombi yao yana tofauti. Tuko pamoja? Maombi ya mtu aliyefunga yanapenya. Maombi ya mtu aliyefunga hatafuti tafuti maombi, yamejaa, yanamwaika kumwaika. Mtu aliye katika mwili, haleluya, anatafuta maombi. Hata unaweza kuona kidogo anakuwa baba katika jina, alafu amesahau, anafikiria baba pia tunaombea biashara, baba tu, yaani unatafuta vitu vya kutafuta. Lakini mtu wa ndani aliyeimarishwa, haleluya, hata Roho Mtakatifu anaanza kuyasukuma mahitaji, anaanza kukusukuma jinsi ya kuomba. Unaweza kujikuta unaombea watu, unaombea taifa, unaombea kila eneo, unaombea kijiji, mpaka mzee wa mtaa umuombee. Haleluya, na umjui. Maana Roho Mtakatifu na mtu ambaye ameimarishwa ndani anaomba na ufunuo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nisikize vizuri. Mtu wa ndani anapoimarishwa, wewe muombezi huchukui maombi kama kanuni, unachukua maombi kama muda wa kusemezana na Mungu. Unajua kuna watu wanaomba kama kanuni. Kanuni lazima tuo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mtu ambaye ameimarishwa kiroho ndani, yule mtu haombi kama kanuni, anaomba na kuichukua muda wa maombi kama muda sahihi ama fursa sahihi ameipata ya kuleta mahitaji yake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mtu ambaye ameimarishwa kiroho, hata unaweza kukuta anaomba mpaka anasahau kujiombea hata shida zake. Lakini yule hajaimarishwa kiroho anang'ang'ana naye tu, baba mguu wangu, baba kiuno, baba kichwa, baba hili jino, baba hili. Yaani wewe ni kama Biblia inasema ni kama mtu anajiangalia kwa kioo. Haleluya. Umejaa nini? Yaani Mungu hana nafasi na wewe. Haleluya.
Amen.
Hebu soma 17.
Amen. Maana dhiki yetu nyepesi
Maana dhiki yetu ni nyepesi,
iliyo ya muda wa kitambo tu.
iliyo ya muda wa kitambo. Yaani mtu wa ndani akiimarishwa, hata kama unapitia kwenye mateso, wewe una nguvu na unaona haya mateso ni ya kipindi kifupi tu, si mateso permanent.
Amen.
Maana ndani Inafanya mtu Mkristo anakata tamaa. Yaani unakata tamaa, hakuna hata kushuhudiwa. Umekauka, mkavu. Kiulizwa, dada, mbona ombi? Wajua sina maombi. Maombi yalienda wapi? Haleluya. Maombi, mtu ambaye amekauka hata maombi yanaondoka. Na ukianza kuwa mkavu kiroho, oh, hata ukijipaka Vaseline pia haitakataa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Inakataa. Unasikia dada, mbona umechakaa hivi? Unaanza kufikiria, mbona madameni? Bwana Yesu asifiwe. Mbona? Yaani glory inaondoka. Maombi yanafanya mafuta yanakuja juu ya mtu. Roho Yesu akasema, Roho Bwana amenitia mafuta ili niwatangazie wa haleluya habari njema watu waliofungwa, habari ya kufunguliwa kwao. Bwana Yesu asifiwe. Ili kazi za Mungu zifanyike, panahitaji mafuta ya Roho Mtakatifu. Sema tunahitaji anointing. Bwana Yesu asifiwe. Anointing. Bwana Yesu asifiwe. Usipofunga tabia ya asili haita. Bwana Yesu asifiwe. Itakuzuia kuyapokea mambo ya kiroho. Hey! Nasema hivi, usipofunga unakuwa mtu wa mwilini. Sema mtu wa mwilini. Mtu wa mwilini, maandiko anasema mambo ya Mungu kwake ni upuzi. Tabia ya asili ndio inainuka. Tuko pamoja?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Usipofunga tabia ya asili inafanya nini? Itakuzuia kupokea mambo ya roho. Kufunga kuna, Bwana Yesu asifiwe, kunamaliza tabia ya asili.
Amen.
Kufunga kunamaliza tabia ya nini? Ya asili. Mtu ambaye asili ni mtu wa mwili, hasira, ugomvi, masengenyo, dhihaka, mizaa, hizo zinapokuwa ndani ya mtu, huyo mtu hajaokoka. Haleluya. Hizo lazima kuna, hata ukiwa katika roho na uwe mtu wa kiroho, hizo vitu hata ukizisikia unasikia zinakukwaza. Hata watu wakianza kusengenya unasikia kama wanakukwaza, maana wewe hauko na wao. Haleluya. Lakini ukisikia watu wanasengenya na wewe ndio unafurahi, unasongea kwanza, hata ndio unasongeza kiti. Jua kuna asili haijakufa. Asili. Soma ule mstari wa mwisho wa 18, sikia.
Amen. Tusiviangalie vinavyoonekana, tusiviangalie vinavyoonekana,
Soma tena dada. Tusiviangalie vinavyoonekana,
bali visivyoonekana.
bali visivyoonekana.
Kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu,
Vinavyoonekana ni vya muda tu,
bali visivyoonekana ni vya milele.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hadi nasema tusiviangalie vinavyoonekana, bali visivyoonekana, kwa maana vinavyoonekana ni vya nini? Vya muda. Wakati umeingia kiroho, unaanza, Bwana Yesu asifiwe, kuna kitu ambacho kinajengeka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jamani, mtazamo wa nini? Wa kiroho. Unaanza kutazama mambo kiroho, unaanza kuelewa mambo kiroho. Ndiposa anasema, hebu rejelea tena mstari.
18. Tusiviangalie vinavyoonekana,
Tusiviangalie vinavyoonekana.
bali
Kuna vitu ambavyo vinaonekana.
Amen. Bali visivyoonekana.
Kuna vitu ambavyo havionekani, vinaonekana na walio wa roho.
Amen.
Walio wa mwili hawavioni. Siku moja Mungu akamwambia Yeremia, waona nini? Yeremia akaangalia akasema, naona ukuta wa mlozi. Mungu akamwambia, umeona vema, kwa maana Ninaliangalia neno langu nipate kulitimiza. Kile umeona ndicho nitatimiza. Bwana Yesu asifiwe. Kama kwenye maisha yako ya kiroho hakuna kitu unaona, wewe utakuwa Mkristo wa maktai, maana hakuna mabadiliko yatakayopatikana ndani yako. Haijalishi umeokoka miaka ngapi. Tuko pamoja?
Amen.
Sijui kama kuna mtu ananielewa.
Amen.
Kama unanipata sema amina.
Amen.
Mungu anayaleta ndani ya mtu ambaye kuna kitu anaona.
Amen.
Ndiposa unaambiwa tusiviangalie vinavyoonekana, bali visivyoonekana.
Amen.
Maana vile vinaonekana ni vya muda mfupi, lakini viko vitu vya milele. Haleluya!
Amen.
Na mtu ambaye anaangalia vitu ambavyo katika macho ya kiroho, huyu mtu mtaanza kugongana, kwa sababu anaona vitu kiroho, wewe unaona kimwili. Anakuambia hapa pana njia, wewe unasema hapa pana njia, wewe ni ukuta. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wana wa Israeli waliangalia wasema, bana, sasa bahari ya Shamu iko hapa. Huku tumetoka, afadhali Musa ungetuacha kule kule. Musa anauliza Mungu inakaaje? Mungu anamwambia waambie wasonge mbele, kile wanakiona hawatakiona tena. Yaani nataka nikwambie, ukiwa mtu wa kiroho, mwisho wako ndio mwanzo wa Mungu. Mungu anaanza kutengeneza njia, maana umefika mwisho, hapo ndio muujiza wako unaanza kutengenezeka. Unasema hata sasa, hata hili nalo litapita na Bwana atafanya jambo jipya.
Amen.
Shout hallelujah.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kufunga kuna kufanya unaelewa vitu kwa haraka vya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kufunga kuna kufanya unaelewa vitu kwa haraka, vitu vya kiroho. Naomba uzimie tu pale, sima tu, alafu rudi. Tuko pamoja?
Amen.
Kufunga kuna kufanya unaelewa vitu kwa haraka, vitu unaelewa mambo kwa haraka, mambo ya kiroho. Yaani unaelewa kwa haraka. Roho Mtakatifu wako karibu, unasikia na kushuhudia, unasikia na kuambia. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hezekia alikuwa mtu mmoja wa kiroho. Tuko pamoja? Kufunga. Nataka kusema hivi. Tabia ya asili itakuzuia kupokea mambo ya nini? Ya kimungu. Na ndio hiyo nataka tuiangalie sana. Bwana Yesu asifiwe. Katika Wakorintho wa kwanza. Tulisoma wa pili, eh?
Amen.
Twende ule wa kwanza. Wakorintho wa kwanza mlango 2 mstari wa 14.
Amen. Wakorintho wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 14. Basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuzi, wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya Roho.
Kana kwa jinsi ya Roho. Wacha hapo. Bwana Yesu asifiwe. Inasema ya kwamba basi mwanadamu mwenye tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Unapokuwa mtu wa mwili ni ngumu kupokea mafunuo, ni ngumu kuelewa Mungu ameongea, ni ngumu kujua Mungu amezungumza na mimi, kwa sababu wewe ni mtu ambaye uasili umejaa, yaani kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa nimekuambia kufunga na kuomba kunamuimarisha mtu wa ndani. Anaanza kupata network haraka za mambo ya rohoni, anaanza kuelewa, anaanza akikaa kwenye uwepo, anasikia hapa malaika wamejaa. Akiingia ibadani anaweza jua Roho Mtakatifu anasema niombe kwa ajili ya ibada siku ya leo, kuna kitu Bwana anaenda tena. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Anaanza kupata. Maandiko amesema mtu mwenye tabia ya asili hayaelewi mambo ya rohoni.
Amen.
Hayaelewi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukimwambia tufunge anaanza kulalamika. Pastor anapenda kutesa watu, sasa tunafunga nini?
Najua watu wakifunga wengine hapa watakonda sana. Wacha nikwambie, kila ninapomaliza kifungo hata ndio kitambi kinaongezeka. Haleluya. Maana ni neema inatubeba. Bwana Yesu asifiwe. Ambia mtu ni neema inakubeba. Unajua ukiwa mtu wa rohoni utaelewa. Haleluya. Na utaanza jua hii ni nafasi, ni fursa Mungu amepeana. Wacha nikwambie, kuna fursa Mungu atazipeana, lakini ukiwa mtu wa asili usijue kama ni fursa. Hautajua kabisa ni fursa Mungu amepeana, na unaweza kuanza kushindana na ile fursa. Unaanza kushindana na agizo la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sasa hii anatuambia tutatoa wapi? Yaani unalalamika, hujui Mungu anaweza tenda muujiza. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mtenda miujiza. Hebu sema Mungu ni mtenda muujiza. Rejelea tena, Mungu ni mtenda muujiza. Bwana Yesu asifiwe. Mambo mengine ni sisi tunayairisha. Mungu amekupatia mamlaka ya kuairisha. Kuna vitu unaweza simamisha. Joshua alikuwa na hiyo mamlaka wakati alipigana na akaona bado vita iko na vita vimekuwa vitamu. Unajua Joshua alipigana mpaka asikia vita imekuwa tamu. Maandiko anasema akaona giza linaingia, akasema mwezi tafadhali simama, na jua tafadhali, mimi mpaka nimalizane. Maandiko yanasema jua likasimama siku kama nyingine tena, na mwezi usiku kaongezeka siku nyingine. Haleluya! Maana vita imekuwa tamu. Hakuna vita ni nzuri kama unasikia Bwana amekubeba, neema ya Bwana imekubeba. Hivyo vita unashinda, unapita kati ya vita, hakuna kufa moyo, unasikia kuvunjika moyo. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Lakini mtu wa tabia asili ni mtu kila wakati anaongea negative, kila wakati anavunjika moyo. Na ukifuatana na mtu wa design hiyo, wewe atakuvunja moyo, hata kile ulicho nacho atakiondoa. Haleluya! Lazima Roho Mtakatifu akusaidie kupata marafiki ambao ni sahihi. Tuko pamoja? Lazima. Na ndiposa mara nyingi tunapookoka kabisa, kama umeokoka kikweli, marafiki wa zamani utawapoteza, maana mnaingiliana wapi? Yeye kitambo mlikuwa mnaongea tunaenda kunywa, tunaenda kubangaiza, sijui kufanya nini. Sasa wewe unaambia mnaenda kanisani, njia za Sayuni zimejaa ndani yako. Jana tunaona Daudi anasema njia za Sayuni zinakaa ndani yake. Wewe saa zote unafikiri twende kanisani. Wasikia Bwana Yesu asifiwe. Nao wanataka wakae kwa bao. Hata ukianza kutokezea kwa mbona anasema yule mlokole ndio huyo waje, yule mlokole. Wachane naye wewe, huyo ashapotea huyo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wanakudharau kwa mbali. Walipomwona Yusufu wakasema yule mwana wa ndoto anakuja. Tuone ndoto alikuwa akituhadisia zitafika wapi. Leo tunadili naye. Lakini Roho wa Mungu akaintervene, akabadilisha mawazo yao. Msiue, mtupeni tu, mwache akufe mwenyewe. Mungu akitaka akutumie na atimize kusudi lako, haijalishi watu wamekupangia vitu gani, na kuambia utapita katikati yao. Bwana Yesu asifiwe. Mtu aliye na mbegu ya Mungu na kazi za Mungu hafi kabla hajatimiza kile Bwana ametaka atimize, labda akatae mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa wamepanga kumuua Yusufu, lakini Roho wa Mungu akawapendua, msiue. Tena ni brother yake anasema, jamani, badala ya kumwaga damu situmtupe kwa kisima. Biblia inasema akijua atarudi nyuma awaepe aje amuokoe. Na aliponini alienda. Kwa hivyo hata kujua baadaye wale jamaa wakaendaenda wakakutana na Waarabu wanauza. Mmoja akatoa idea, sasa badala ya kumweka pale adedi, si tupate pesa. Waarabu vipi mnanunua watu kuna jamaa tumemtupa pale lakini tuwazawauzia. Tumtoeni tumnunue, mtatuzia pesa ngapi? Pesa fulani. Wakaenda wakamtoa wakamnunua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie kile Mungu, unapoendelea kuwa na mahusiano na Mungu, hata Kile wanakipanga chini ya meza, Bwana atawaibisha, maana utapita juu yao. Na hii ndio siri wanangu nzuri ya kufunga na kuomba katika maisha ya Kristo. Na si kufunga tu na kuomba, ni kufunga na kuomba na kuhudhuria mafundisho yanazidi kukuimarisha kwenye toba, kwenye maombi yako, yanakuimarisha.
Amen. Amen. Mwanadamu wa tabia ya asili
Basi mwanadamu wa tabia ya asili hawezi kuyapokea mambo ya Roho wa nani?
hayapokei mambo ya Roho wa Mungu. Wa Mungu.
Roho wa nani kanisa?
Wa Mungu.
Jamani, Roho wa nani?
Wa Mungu.
Roho wa Mungu. Roho wa Mungu ana mambo anataka kunong'onezee.
Amen.
Sasa ili uwe mtu ambao unaweza msikia Roho akiongea, lazima uwe mtu wa kiroho.
Amen.
Na ili ufanyike mtu wa kiroho, lazima uwe ni mtu unafunga. Unapofunga unamuimarisha mtu wa ndani, anayapokea mambo ya Mungu haraka.
Amen.
Mtu wa ndani anapoimarishwa, haleluya, hata ndoto unazoota utapata ufunuo.
Amen.
Ni Mungu atakuwa anaongea na wewe, Mungu atakuwa anaongea na wewe kwa ndoto, anakuonesha vitu vya ajabu. Maana mtu wa ndani ako hai, amekula, ameshiba, anafurahia. Maana Roho wa Mungu anapopata mahali anasikia raha, kazi yake ni kuchukua ya Mungu na kukupasha, na kuyachukua yako na kumpasha Mungu. Anasema huyu bado hajakumbukwa. Mungu namuombea huyu. Roho Mtakatifu hutuombea kwa kuugua, lakini anaombea mtu ambaye pia naye anaomba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ati hayaelewi mambo ya nani? Ya Mungu, ya Roho Mungu.
Roho wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Roho Mungu yuko hapo kukuelezea, kukufundisha, kukuongoza. Lakini ukiwa mtu wa rohoni utayatambua mambo ya roho. Endelea hapo chini.
Amen. Maana kwake huyo ni upuzi, wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya rohoni.
Kwa kuwa mambo haya yanatambulikana kwa jinsi ya rohoni.
Amen.
Kwa hiyo mtu wa asili kwake hayo mambo ni upuuzi, hawezi akaelewa.
Amen. Amen.
Hawezi akaelewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawezi akaelewa. Kuna vitu hawezi akaelewa. Ukimwambia Yesu ameninenea anashangaa. Amekunenea nini? Ukimwambia Yesu, Bwana Yesu asifiwe. Na ukiwa mtu wa rohoni, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Roho wa Mungu atakufundisha, atakuongoza. Roho wa Mungu atakwambia, hata unaweza kulala asubuhi anakuambia leo shinda maombi na mimi, nataka kuzungumza na wewe, nataka ujitenge. Nataka uwe muda na mimi. Maana anataka ile fellowship, anaanza kukwambia nataka muda na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiwa wewe mtu wa mwilini, hufungi, hata roho akija humuelewi. Roho anaongea, waanza sema jamani, pepo limeanza kuniongelesha. Haleluya.
Mtu wa rohoni
Lakini mtu wa rohoni anayatambua yote, wala yeye mtu wa rohoni hatambuliwi na mtu.
huyatambua yote, wala yeye hatambuliwi na mtu. Amen.
Haleluya. Sometimes unapokuwa mtu wa rohoni, watu wa mwilini si rahisi wakuelewe. Hata ukiongea hawakuelewi. Ila upate mtu wa rohoni kama wewe atakuelewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kukumbusha ujumbe wa leo, unapofunga unamuimarisha mtu wa ndani. Anafanya upya siku kwa, anaanza kushika network ya vitu za mbinguni.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu akiongea unasikia Mungu anaongea. Sometimes unaweza kutembea na njia, Mungu anakuongelesha, unaanza cheka, watu wanafikiria yule mzee akili kama zimeruka. Kumbe haujaruka akili, wewe unacheka huko katika uwepo, unaona vitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapokuwa mtu wa rohoni, kuna mambo utayaangalia na utajua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utajua ya kwamba kuna kitu hakiendi sawa. Na unaweza jua ukiwa kwenye milki, sio nitaita milki ya kipepo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Pia unaweza kuangalia mtu na ukajua huyu mtu ana tatizo fulani, na ukaliangalia na ukamwambia ni kweli kabisa, kwa sababu ukiwa mtu wa kiroho mambo ya mtu hufunuliwa, mambo mengi Mungu anaanza kukufunulia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo unaweza kuona kwamba Hezekia alikuwa ni mfalme, lakini Hezekia kuna habari zilimfikia, na habari zilipomfikia, unajua saa nyingine sisi watu wa kiroho unaweza kusikia maneno ambayo imezungumzwa, lakini ukakosa kuyabeba na uzito. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Hezekia alijua kitu kimoja, haya maneno yameongewa, haya maneno yana nguvu. Kwa hivyo Hezekia ilibidi na yeye aingie kwenye maombi, si kwa sababu ya kitu ameona, ni kitu amesikia. Wakati gani umewahi kusikia ripoti? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nilisikia, ngoja nipatie kisa ambacho nimepokea siku mbili. Mtu mmoja akaniambia hivi, Bwana Yesu asifiwe. Mtu mmoja akaja akanimwambia, jana niliota umekufa, na mimi naona umekufa. Bwana Yesu asifiwe. Yule aliyesikia hivyo alisema, bwana nini bwana, acha kuniambia maneno kama hayo. Hivyo tu. Lakini maneno kama hayo si maneno rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ni maneno yanashika kwenye ulimwengu wa roho. Tuko pamoja?
Amen.
Inaweza ukiyabeba kwa urahisi anaweza kukuathiri. Lakini nashukuru Hezekia aliposikia maneno kama hayo na akiangalia ni wakati wako na maono ya kutimiza jambo kubwa, lakini kuna ripoti imekuja ikayayusha nguvu ya kutekeleza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema Hezekia akavaa nguo za magunia. Hebu fungua kitabu cha Isaya. Tuseme kanisa sote.
Amen.
Amen. Hebu angalia ule mstari wa kwanza, wa pili na watatu.
Amen.
Ikawa Hezekia,
Ikawa mfalme Hezekia aliposikia hayo, alizirarua nguo zake.
Aliposikia hayo akararua nguo zake. Endelea.
Akajivika nguo za magunia.
Akavaa nguo za magunia. Kuvaa maana nguo ya magunia ni kufunga na kuomba. Tuko pamoja?
Amen. Akaingia katika nyumba ya Bwana.
Akaingia nyumbani mwa Bwana. Endelea.
Akamtuma Eliakim aliyekuwa msimamizi wa nyumba yake na Shebna mwandishi na wazee wa makuhani wamejivika nguo za magunia.
Pia wao wamejivika nguo za magunia. Ilikuwa ni ripoti ambayo imekuja, Hezekia akasema tufungeni na tuombe.
Amen.
Na mwisho wanatumana.
Amen.
Sasa wazee, endeni kwa nabii Isaya. Maana Hezekia alikuwa ni mfalme, lakini Isaya alikuwa nabii wa Bwana.
Amen.
Sasa nendeni kwa Isaya, mwambieni ripoti ambayo tumepata ni hii, na watoto wa tayari kuzaliwa, lakini nguvu za kuwazaa hazipo, maana zile ripoti tumesikia.
Amen.
Hebu soma tena, ni namba 2.
Namba 2. Akamtuma Eliakim aliyekuwa msimamizi wa nyumba yake na Shebna mwandishi na wazee wa makuhani wamejivika nguo za magunia, waende kwa Isaya nabii mwana wa Amozi.
Ndio.
3. Wakamwambia, Hezekia asema hivi, siku hii ni siku ya dhiki, Amen, na aibu na matukano, maana watoto wa tayari kuzaliwa, wala hapana nguvu za kuwazaa.
Hezekia anasema hivi, siku ya dhiki na aibu na Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu Hezekia anaona leo ni siku ya dhiki, aibu na matukano. Ripoti ambayo tumepata si nzuri. Nataka nikwambie, unapokuwa mtu wa kiroho, si kila ripoti unataka tu kuiamini, hata kama ni ya ukweli. Wewe kuna sehemu ya pili, lazima ujue vile utakabiliana na hiyo ripoti. Shida yetu ni kila ripoti inapokuja tunaisikia, tunaiamini, tunalia mpaka unakosa maombi.
Haleluya. Haikuwa unasikia Ezekiel anasema leo ni siku ya dhiki na matukano na aibu, mambo matatu. Maumivu, dhiki ni kama msiba. Na aibu imetukondolea macho. Tumetarajia hata kuzaa, lakini nguvu za kuzaa hakuna. Na huku wamevaa nguo za magunia, wameanza kudai. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kufunga kuna kupatia kuelewa vitu haraka na jinsi ya kukabiliana navyo, kuchukua hatua na kufanya vitu kwa imani. Haleluya. Nimesema kufunga kuna kupatia kuelewa vitu haraka, yaani unakuwa mtu wa kuelewa. Hauwi mgumu kuelewa. Unaelewa hili ni skadi limerushwa, lazima nijue vile nitapambana nalo. Si kila ripoti tu, si kila maneno, si kila ulimi unainuka juu yako. Wewe unapokea unasema nimemwachia Yesu. No, si ya kumwachia Yesu, dili nayo kwanza. Yesu anasema tazama, nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule muovu, na kwenu hakutakuwa jambo lisilowezekana. Haleluya. Mamlaka ulio nayo lazima ujue muda wa kuyatumia. Usipojua muda wa kuyatumia utakuwa tu unalia na kuombolea na kulaumu watu. Bwana Yesu asifiwe. Hezekia anasema hapana. Haleluya. Huu ni wakati. Alafu kuna kitu kimoja nilipokuwa nikisoma haya maandiko ilinifurahisha sana. Bwana Yesu asifiwe. Ilinifurahisha sana. Nilipokuwa nasoma haya maandiko kuna kitu kilinifurahisha. Na ni hii, kila unapopata barua mbaya, fanya vitu kwa imani. Peleka tatizo lako madhabahuni kwa imani. Hezekia kuna wakati, yani wacha nikwambie, sometimes unaweza pata barua mbaya, barua ya kazi, pengine umesimamishwa barua. Nimekuja kugundua sisi tunachukulia ile barua na tunaiangalia na basi na kulia. Lakini angalia Hezekia vile anafanya. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ruka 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 uende 14.
Amen. Amen.
Angalia 14.
14.
14.
Basi Hezekia akaupokea waraka katika mikono ya wale wajumbe,
Akaupokea waraka katika mkono wa wajumbe.
akausoma.
Akasoma.
Kisha Hezekia akapanda
Kisha Hezekia akapanda,
akaingia katika nyumba ya Bwana,
akaingia katika nyumba ya Bwana, akaukunjua mbele za Bwana.
akaukunjua mbele za Bwana. Amen.
Huyu jamaa alikuwa hatari. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Baada ya Hezekia kusoma barua na kuikamilisha, maandiko anasema ile barua akampelekea Bwana. Akaenda madhabahuni, akamwambia Bwana, nimekuletea.
Amen.
Akapiga magoti, Bwana, soma mwenyewe hizi ripoti, Bwana tuletee matokeo, badilisha ripoti, haleluya. Akapeleka waraka kwenye madhabahu ya Bwana. Si ndio anasema? Soma hapo 14.
Amen. Basi Hezekia akaupokea waraka katika mikono ya wale wajumbe, akausoma. Kisha Hezekia akapanda akaingia katika nyumba ya Bwana, akaukunjua mbele za Bwana.
Akaukunjua ule waraka. Waraka wa amani uliofanya siri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akaukunjua waraka. Ushawahi fanya kitendo kama hichi, umepokea barua ambayo si sawa, ukaja hapa madhabahuni hata bila kumwona Bishop Msangi. Piga mwambie Bwana, angalia hii barua bwana. Angalia vile nimeonewa Bwana. Wewe ndio wakili wa haki. Bwana, leta majibu. Haleluya.
Amen.
Kuna vile unaweza mhusisha baba yako akiroho akuombee, lakini kuna ile hatua wewe mwenyewe unaichukua kama mwana wa Mungu.
Amen.
Unasikia?
Amen.
Hii si tu ai, najua nimepata barua mbaya, shika uniombee, ni sawa. Wewe umefanya nini kabla hujapeleka kwa daddy? Eh? Wewe ni mtoto wa Mungu, una haki zote. Eh? Haleluya. Peleka, kuja hapa, chukua funguo, kanisa imefungwa. Tena ukifunga bana, sio uko peke yako. Kunjua waraka, piga magoti.
Bwana, hii barua mimi imenichosha, hebu icheki hata wewe mwenyewe. Jibu hii barua Mungu. Alafu kunja barua kwa nini? Alafu hata ukitafuta kasadaka kako sasa umwambie, yaani nimepata barua ya kunivunja moyo, nimekuja na sadaka. Wewe unajua tayari ushaitanguliza.
Amen.
Haleluya. Wacha nikwambie mpendwa, ni vizuri sana kuombewa hata na maaskofu na wachungaji, lakini kabla hawajakuombea wewe kwanza umefanya nini?
Amen.
Si ndio hiyo Hezekia anatumana, nendeni kwa nabii Isaya, lakini yeye tayari ashavaa nguo za magunia.
Amen.
Hajaanza, oh, Bishop Isaya, tufungie utuombee. Kuna vita lazima wewe uingie upigane.
Amen.
Alafu sasa ndo naomba inaitwa nini? Wanakusaidia ama baka kujeni jamani. Lakini mwenyewe ushavalia vita njuga. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni mafundisho ya Mkristo kukomaa kwanza mwenyewe. Haleluya. Na hii ndio imetuletea shida hata nyumba nyingi kuvunjika, maombi ya kuombewa ombewa. Hata unajikuta unaenda kuombewa mahali kwa mtu ambaye hata anga yake ilifungwa zamani, lakini kwa sababu una matatizo umekuwa kipofu hata hujui. Unajipeleka tu mtu mwenyewe ambaye unaenda kukuombea anga yake ilifungwa zamani na ako kwa nyumba kwanza. Hata unaweza muuliza unaenda kanisa gani? Mimi nilienda kanisa nikaona hata mchungaji mwenyewe ana wivu na mimi, nikaamua kukaa nyumbani. Hey! Kwanza mwenyewe ujue vita vya kiroho, kusimama wewe kama Haleluya. Hezekia ashaambia nendeni kumpelekea Isaya. Na wale watu wanaenda kwa Isaya tayari wamevaa nguo za magunia. Yaani washafunga. Hezekia ameacha wamefunga. Hezekia alikuwa mfalme. Haleluya. Sasa nendeni mwambieni kuhani, sisi tushaanza safari, tuko juu ya anga. Yatakana sasa ile bishop pastor anakuombea wewe tayari uko juu ya anga, mnakutana angani. Sio hata ashafika juu alafu anaanza kukuvuta mkono, kuja dada.
Amen.
Kuja, reba mkono. Wapi? Inuka mwenyewe kwanza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mafundisho kazi yako ni kukuimarisha wewe, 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 wewe. Yaani uanze kujitambua una nafasi kwa Mungu. Haleluya.
Amen.
Usije ukadharau maombi yako. Jaribu kutoa pepo kama litatoka, litatoka. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Sema Bwana asante. 15 kwa ajili ya wakati wetu.
Hezekia akamwomba Bwana akisema,
Hezekia akamwomba Bwana akasema,
Ee Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli, ukae juu ya makerubi, wewe naam, wewe peke yako ndiwe Mungu wa falme zote za dunia.
Ndio.
Wewe ndiye uliyeziumba mbingu na nchi.
Tega sikio lako Bwana usikie.
Tega sikio lako Bwana, sikie, funua macho yako Bwana, uione na uyasikie maneno ya Senakeribu.
Senakeribu, tosha. Bwana, fungua macho yako uone. Barua nimekuletea, fungua uone. Angalia maneno ya adui yanayosema hatutajenga, hatutaendelea, hatutafanikiwa. Kuna watu wengi yale maneno yamesimamisha maisha yao. Kutana na mama mwingine alikuwa na biashara inafanya vizuri, biashara ikaanza kushuka, biashara ikaanza kushuka. Akaja akaniambia, dadi, nimekuja ujiombee biashara yangu, nasikia kama itakufa any time. Na mtu wa biashara ilikuwa inaendelea vizuri. Kuna mama mwingine tulikosana, akaniambia taona kama hii biashara itaendelea. Toka siku hiyo dadi, kumeanza kushuka. Kumeanza kushuka. Haleluya. Na hiyo tu nasema kuna shuka. Na wewe ni kama hata unashuhudia ule ushuhuda vile inashuka. Haleluya. Lazima uwe mtu ambaye unaweza kanusha kila neno ambalo lina neno kinyume chako. Unasema baada ya kuondoka, hata kama ni kufunga kazi, unafunga, unakaa ndani. Baba, maneno ya yule mama hayatatimia hapa. Mimi ni mtoto wa Mungu, neema ya Mungu inakaa juu yangu. Haleluya! Lazima ukanushe. Haleluya. Sio unaanza kusema mwache, nimeona mimi nimeokoka, mimi hata sikujibishana naye. Usijibishane naye, jibishana na Jehova. Simama kwa miguu yako.